Wa mkoa, ndugu Mneki, mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, ndugu mwenyekiti wa wilaya, ndugu mwenyekiti wangu wa kata, meza kuu itifaki imezingatiwa. Awali ya yote naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunipa uzima na kupata bahati ya kuonana na ndugu zangu wa Mzimuni. Niwaambie ndugu zangu wa Mzimuni, nawapenda sana. CCM oye! Kwa kweli nakishukuru chama na viongozi wake kuanzia ngazi ya taifa mpaka mjumbe wangu wa nyumba kumi. Lakini pili, nawashukuru nyie wote kuanzia wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa jimbo la Kinondoni, hususan wakazi wa Mtambani na Mzimuni kwa mjumla. Nasema asanteni sana kwa kujitokeza kwa wingi kuja kumsikiliza kijana wenu, mgombea wenu wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi, mimi hapa Mzimuni ni nyumbani. Nyumbani hapa. Enzi zetu za zamani pale kulikuwa na klabu yetu, walikuwa wanacheza kaka zetu FC Leopard, na bango limeondoka juzi juzi pale. Lakini tulikuwa na studio pale, tulikuwa tunapaita wenyewe mizikini kipindi na hicho miaka 80. Hiyo ni miaka 81, 82, 84. Wale vijana wa zamani, watoto wa zamani watakuwa wanajua. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, ninapozungumza hapa nazungumza kwa adabu kubwa sana na ninazungumza kwa mapenzi makubwa sana. Ndugu mgeni rasmi, umenirahisishia kazi kabisa. Kwa kweli leo nimenadiwa na mie kazi yangu imebaki ndogo tu, na ndiyo maana hii dakika 10 na kuahidi nitakubakishia. Hata ule utamaduni wetu wa kupiga singeli leo tutapumzika. CCM oye! Labda anaweza akaniwekea mwisho wakati wa kushuka. Lakini ndugu mgeni rasmi, mie kabila langu Mdengereko, bonde mkono huo, nianze sai, nianze mkate. Anza sai, mkate utakula kwenye gari. CCM oye! Ndugu zangu, hivi hamuoni tofauti ya Maulidi Mtulia wa chama cha CUF na Maulidi Mtulia wa CCM? Hivi haya aliyoahidi katibu wetu wa uenezi na itikadi anataka yafanyike katika jimbo la Kinondoni, hususan katika kata ya Mzimuni, hamuoni tofauti? Hivi mie nimewafanyia ubaya nyie kutoka chama kile kuja chama hiki mnachopewa ahadi ya maendeleo? Hivi huu ndo usaliti wangu kwenu? Nimewasaliti kwa sababu mnapewa ahadi barabara zetu zilizokuwa na lami kabla ya uhuru kwamba zitawekwa lami. Nimefanya usaliti kuja kujiunga chama chenye dola, chama kinachokusanya kodi, chama chenye dhamana ya Nina uwezo wa kumwambia waziri mkuu, nina uwezo wa kuongea na makamu wa rais, nina uwezo wa kuongea na baba mwenye nyumba. CCM oye! Hivi hamuoni kitendo changu cha kuja Chama cha Mapinduzi, kitendo changu cha kuacha ubunge kwamba nilijitoa kafara? Mie naingia kwenye vikao vya uteuzi, mie nilikuwa ninajua kwamba jina langu litapitishwa, mimi nilikuwa na uhakika. Hamuoni kwamba nilijitoa kifara, nilijitoa kafara kwa ajili yenu? Potelea mbali kama nitapatia, potelea mbali nikikosea, lakini nilikuwa naamini kwa kuondoka kwangu atakuja mbunge hapa kutoka Chama cha Mapinduzi, na akija mbunge kutoka Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu, mtakuacha anayepata hasara mie, unapata hasara wewe. Hivi kinua mgongo si kilikuwa cha kwangu mie? Hivyo kukiacha unapata hasara wewe, unapata hasara mie. Sasa mimi niliyafanya haya yote kwa ajili yenu. Leo wanakuja watu waongo, hawa wapendi kweli, vyama vyao vya juzi hawajulikani wanatoka wapi. Tena wengine kwa asili yao hata ukipakana nao nyumba kwa nyumba wanakudhulumu eneo lako. Leo nyie ndio mnawaamini hao, mnawaamini hao kwamba ndio wana maslahi yenu nyie. Mnanipuuza mie ndugu yenu mwenzenu wa Magomeni, mwenzenu wa Mzimuni, mwenzenu. Mnawaamini watu wamekuja na vyama vya kutoka shamba. CCM oye! Watu wa Pwani tuna msemo wetu, tunasema kibaya chako chema kina wenyewe. CCM oye! Mimi leo nataka nimwombe baba kutumia mkutano huu. Tunajua Chama cha Mapinduzi kimetenga mapesa pale katika shule yetu ya Mzimuni, na kuna pesa zitaongezwa milioni 160 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi, milioni 80 kwa ajili ya kutengeneza maabara. Tunajua, lakini leo nataka nimwombe baba. Baba, niliwahi kumsikia mtu anasema kila siku naamini kwamba unanisikia. Tangu nimeingia CCM naamini baba ya kwamba unanisikia, lakini leo nayasema haya mahala hapa ili watu wapate kusadiki kwamba mie Mtulia sasa ni wa Chama cha Mapinduzi. Watu wetu wana shida, wakienda hospitali kupeleka wagonjwa wao wanawahudumia kwa dawa na gharama za vipimo. Ikitokea bahati mbaya wamekufa, wanadaiwa gharama, maiti zinazuiliwa. Baba, nakuomba katika hospitali zako za serikali yako, Mtanzania atakayekuwa amehudumiwa amekufa na deni, baba asamehewe baba. CCM oye! Sasa ndugu zangu, kwa heshima na taadhima, CCM oye! Ndugu zangu, kwa heshima na taadhima, mie sina chama ninachokichukia, ila mie ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na nafasi yangu ya ubunge nitawatumikia wananchi wote bila kujali vyama vyao. Sasa kwa heshima kubwa na waombeni wote, siku ya tarehe 17 ya mwezi wa pili mnipe kura za ndio ili niwe mbunge. Mnanipa kura za ndio. La pili, kwa sababu nyie ni wawakilishi, na waombeni mkirudi majumbani, mkawaambie wenzenu wote kura zote.
Kwa Maulidi Mtulia.